Safi! Madiwani wote safi! Meneja kampeni safi! Asanteni sana Wanampande. Niseme tu kwamba nawashukuru sana sana sana. Mmenifariji, mmeonesha kweli hata tungeingia kwenye box tulikuwa tunatoboa mapema kabisa. CCM oye! Wanampande, baada ya kuwashukuru, niseme tu kwamba tuna mambo ya kwenda kuyafanya. Mimi kama diwani wenu ambaye tayari nimepita, natambua Wanampande tuna changamoto nyingi sana, na hii inatokana na kwamba kata yetu kijiografia imekaa vibaya, lakini ni kata ambayo naweza nikasema ni ya kimkakati, ni kata ambayo inahitaji maendeleo kwa kasi sana. Wanampande, tuna changamoto nyingi katika kata yetu yenye mitaa mitano. Kata ya Mji Mwema ambayo leo tuko hapa, tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya umeme, lakini tuna changamoto ya barabara, hususan barabara ambayo inatokea upande wa Kaloleni kutufikisha hapa tulipo. Lakini tunahitaji barabara ambayo itatokea maeneo ya transformer kuelekea sehemu tunayojenga shule ya kata ya sekondari kwa ajili ya watoto wetu. Shule yetu ya sekondari iko mbali na ulipo mji wa Mji Mwema na Tazara, hivyo tunahitaji barabara ya shortcut, wazungu wanasema. Kwa hiyo nitakwenda kushughulikia hivyo, lakini tuna ujenzi wa shule ya tukasema tutaanza shule ya kata na tumeanza. Wenzetu Mji Mwema wameshafika usawa wa lenta, lakini na wengine tuko kwenye usawa wa madirisha. Mwakani watoto wetu watasoma kwenye shule yetu. Lakini tuna changamoto pia katika mtaa wa Mpande Kati. Mpande Kati kule yaliko makao makuu ya kata, tuna shida sana sana ya umeme. Hilo ameliongelea mbunge, liko ndani ya uwezo wa mbunge. Tunachohitaji ni kula zenu za mbunge ili tukashirikiane, nikaweze kumkumbusha tupate umeme Mpande Kati. Tukitega bomu hata mimi nitashindwa kulilipua wala kulitegua. Mkimchagua mtu mwingine si nitaweza kumkumbusha. Sana sana mtanivunja nguvu na kunikatisha tamaa. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, mimi nimepita, nashukuru, ni minong'ono yenu ilimchosha yule jamaa akalala mbele, lakini mbunge tunamuhitaji sana. Mimi na mtu mwingine wa chama kingine hatuta mechi, hatutakuwa sale sale, lazima mumlete Silinde. CCM oye! Na kiukweli Silinde tunamfahamu, ashatuongoza hapa, alikuwa chama kingine, lakini vitu alivyofanya kila mtu anavijua. Lakini huyu jamaa amemaliza miaka 5 hakuna lolote zaidi ya kutengeneza chuki, tunapigana wenyewe kwa wenyewe. CCM oye! Kwa maana hiyo issue ya umeme imekaa hivyo, lakini tuna changamoto nyingine ya barabara kuelekea Mpande Kati, kutokea Sogea kuelekea Mpande Kati, barabara ni mbovu sana. Tutakwenda kuliongelea kule halmashauri, mimi na wenzangu madiwani wote tutashirikiana, kila mtu katika kata yake tutatue kero zake kwa pamoja. Muwe na amani na waahidi Tunakwenda kuchapa kazi. CCM oye! Lakini Mpande Kati tuna shida nyingine. Tuna zahanati pale, lakini zahanati yetu haikizi. Mpande Kati tulikuwa tunaomba tupate angalau kituo cha afya, na kwenye hilo tutaenda kulishughulikia kwa uwezo wetu na nguvu na chama chetu namna kinavyotukubali na kutupenda na kupenda wananchi wake. Naamini 100% tutapata kituo cha afya ili watu wa Mpande kule waweze kumaliza shughuli zao zote za afya katika kituo kile. Niwaahidi tutashirikiana vyema na mbunge mtakayemchagua tarehe 28 wa Chama cha Mapinduzi ili haya yote yakafanyike. Lakini Mpande Kati tunachangamoto tena ya barabara inayotoka Mpande Kati kuelekea ilipo hospitali ya wilaya inapojengwa Mpemba. Tutakwenda kupambana ili watu wa Mpande Kati pale waweze shughuli ambazo zinahusika na upande wa Mpande wa Mpemba waweze kuwa na barabara inayopitika kule, hususa kwenye mambo ya mazao na mambo kadhalika. Lakini tuna shida katika mtaa wa Machinjio. Mtaa wa Machinjio ndio mtaa wa mwisho kabisa katika kata yetu, iko mbali na mji. Mimi na wenzangu au na mbunge wangu ambaye tutamchagua wa Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kushughulika na kero ya zahanati katika maeneo yale, tuweze kupata zahanati, kwa sababu ni kilomita 9 kutoka Machinjioni mpaka Mpande Kati. Naamini kabisa wakina mama mnapokuwa na shughuli zenu zile kutoka Machinjioni mpaka Mpande Kati inaweza ikaleta shida mnapokuwa kwenye zile shughuli zenu. CCM oye! Lakini tunaweza tukasema tunaishukuru serikali, tumepata maji, imetuchimbia maji Mpande Kati. Mpande Kati tuna tenki linalozalisha maji mengi, shida ya maji pale inakwenda kuisha, lakini tunahitaji kutandaza maji kutoka Mpande Kati kwenda Machinjioni. Lakini tuna mtaa wa Ipito. Ipito tuna shida ya madaraja na vivuko. Kuna shortcut inayotokea Chapwa inahitaji madaraja. Naamini chini ya David Silinde mambo yote yatakwenda kuisha. Lakini tuna vivuko ambavyo vinazuia watoto upande wa masika wasitoke sehemu nyingine kwenda mashuleni. Tutakwenda kulishughulikia, na hilo niwahakikishie watu wa Ipito, kabla sijaapishwa, hilo liko ndani ya uwezo wangu, nitalifanya pasipo kuisubiri serikali. Lakini tuna shida nyingine Tazara. Jamani, Tazara tuna shida ya barabara na maji kidogo. Tunahitaji kuongeza nguvu kwenye maji, lakini barabara zetu zinahitaji makarafati na mifereji. Kijiografia Tazara imekaa vibaya, tumekaa kama dampo la Wazambia. Maji machafu yanatoka Zambia yanatiririkia Tazara. Niwahakikishie tunakwenda kushughulika na mifereji, tunakwenda kushughulika na makarafati. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano wenu. Haya naamini chini ya Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 na vijana wake wa kazi wa halmashauri ya Tunduma wakiongozwa na Simba, tutakwenda kuyatekeleza yote. Lakini hapa Mji Mwema tuna umeme wa REA. Jamani, umeme wa REA umefika, lakini kuna baadhi wanao, kuna baadhi hawana. Niwaambie tu, baada ya kuonekana nimepita bila kupingwa, nilianza kupenya penya. Nilikwenda kuongea na meneja wa TANESCO kujua shida ni nini kwa watu wa Mji Mwema, lakini tukaambiwa transformer ilikuwa kwenye majaribio, ni jambo la kawaida, lakini wameshajaza fomu, wameshaomba maombi ya kuongeza wananchi wengine kwenye transformer hilo, na muda sio mrefu wananchi wote tutakuwa na umeme katika mji Wa Mji Mwema. CCM safi! Lakini Mji Mwema tuna shida ya maji sana sana. Wakina mama zangu na wapeni pole. Lakini tuna mradi ambao serikali unauandaa, lakini hatujui utakamilika lini, japo sisi wenyewe ndo wapambanaji. Lakini mmemsikia mheshimiwa mbunge amesema atachimba visima katika mji wa Tunduma. Mimi nakuomba mheshimiwa mbunge, naomba kisima kimoja hapa Mji Mwema cha kwako kwa pesa yako. Nakuomba sana sana sana, kama utalizia kwa mapenzi yako kwa watu wa Mji Mwema, tunaomba kisima kimoja. Wana Mpande na wahakikishia, mnanituma naenda kufanya kazi, lakini nitakuwa diwani wa mfano. Mimi nitakuwa mbele zaidi katika shughuli za kijamii, katika shughuli. Asanteni sana, lakini hatutayaweza yote hayo pasipo muujiza wa kula. CCM safi! Jamani, tunaombeni kula kwa David Silinde, kula za maana, kula kwa wingi.
Zote za kujaa,
Lakini tunaomba kula kwa baba yetu John Pombe Joseph Magufuli. Wanampande, hilo mnalielewa, lakini tutapita nyumba kwa nyumba, tutakumbushana, tuchinje kweli kweli. Asanteni, nashukuru.
Salumu oye! Salumu safi! Huyu si tayari eh? Na.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.